Swala la kufanya surgery na kubadilisha muonekano limekuwa jambo la kawaida sana sasa hivi duniani, na Bongo kidogo limechelewa hili swala, na wasanii wachache ambao wamejitokeza na kufanya hicho kitu, kubadilisha mambo yao kama ambavyo yalikuwa yanaonekana awali. Tuliona mwigizaji Wema Sepetu alifanya surgery mara kwanza, akaongezewa mahipsi, makalio ya kutosha, lakini baadaye akaja akafanya surgery na kupunguza ule mwili wake na kuwa modo. Sasa hivi Wema Sepetu ukimwona ni mwembamba sasa hivi kimbaumbao kama alivyoonekana 2006 katika mashindano ya Miss Tanzania na kupelekea kushinda. Sasa ule muonekano wa 2006 Wema nao sasa hivi 2020. MUNALOVE sijui ni mweke kundi gani, sijui ni mwigizaji, tuseme ni mwanamitindo, mfanyabiashara ama ni mtu maarufu kibongobongo, ambaye kwa sasa hivi ni mlokole, lakini mlokole fulani smart, anavaa mavazi fulani kidunia na anapendeza. Anatamani kufanya surgery sana. Ameposti picha ya mwanamke ambaye amefanya surgery ya pua, alikuwa na pua ndefu lakini amebadilisha sasa hivi amekuwa na pua fulani ya kawaida ya kishikwambi. MUNALOVE anasema nyie nyie maisha haya, afueti nisifanye surgery ya tumbo langu, nafanya walai temporary post, ikimaanisha kwamba hiyo post itakaa sana, atakuja ataifuta. Imekuwa kawaida na wanawake wa kibongo wanaongoza kwa matumbo. So akifanya surgery ya kupunguza tumbo lake siwezi kushangaa, ila je, baada ya kufanya surgery akapunguza hilo tumbo lake ataweza kumaintain kubaki na hali ya kawaida, asinenepe tena akarudi tena kwenye ubonge ule ule? Kama ataendelea kufakamia misosi basi atakuwa hajafanya kitu, atakuwa anapunguza, baadaye kitambi kinarudi.